Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Another sad day ni kauli ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kufuatia kifo cha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora Hassan Wakasuvi ambaye alifariki dunia ghafla ofisini kwake. Kupitia ukurasa wa Instagram, Waziri Bashe ametoa chapisho linalosema kuwa pumzika mzee. Asubuhi tumeongea kuhusu ziara ya viongozi wa jumuiya ya wazazi kitaifa. Mchana Mheshimiwa Rasi ananipa taarifa kuwa mzee Hassan Wakasuvi amefariki. Wiki iliyopita tumekuwa wote Monduli kumpumzisha mzee Edward Lowassa. Leo tunapanga maandalizi ya msiba wako. Kila nafsi itaonja mauti na mauti ni haki, hatuna la kusema. Umetumikia tasnia ya tumbaku, umetumikia ushirika, umetumikia chama chetu cha CCM. Hili ni pigo kwetu wana Tabora, but Allah ametupa mtihani mwingine, kwa uwezo wake tutavuka. Na siku ya Jumamosi baada ya sala ya adhuhuri tutakupumzisha, ambao ndio siku ya leo. Insha Allah, tunamtumainia Allah katika kila jambo. Poleni familia, pole sote wana Tabora, pole sana Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Mwamba mwingine ameondoka, True Youth League Conded is gone. Na kufuatia chapisho hilo, miongoni mwa waliotoa maoni yao ni Mheshimiwa Zito Kabwe ambaye yeye amesema poleni sana. Na mwingine aliyetoa pole kwenye posti hiyo ni Enoki Kiswaga, yeye akiandika da I remember, mlikaa sana pale pembeni mnaongea, poleni sana wana Tabora. Mwingine huyu ni Edna Lamek, yeye akiandika pole sana sana kaka mkubwa, poleni sana wana Tabora. Shaban Kiduta, yeye akisema pole sana Mheshimiwa Waziri. Maoni ya watu ni mengi kufuatia chapisho hilo la Mheshimiwa Hussein Bashe, kubwa zaidi wakitoa salamu za pole. Ikumbukwe kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora, leo Februari 24 ndipo mwili wake utapumzishwa. Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.